Mbosso ameondoka Wasafi, ila atakayemgusa nitapambana naye. Ni maneno ya Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz ameweza kujibu tuhuma na tetesi ambazo zilikuwa zinaenea mitandaoni, lakini na kwenye vyombo mbalimbali vya habari vikawa vinahusisha kwamba kijana Mbosso kutokea WCB Wasafi ameweza kujitoa na lebo hiyo na kutaka kuweza kujisimamia, ambapo awali taarifa za kuondoka kwa Mbosso WCB Wasafi ziliweza kutolewa na Diamond Platnumz, lakini baadaye Mwijaku akaja akakazia kwa kudai kwamba kuna mhaya mmoja ambaye amemtaka kumsimamia Mbosso, na ndipo ambapo wengi tukawa tunasubiria tamko kutoka kwa mkurugenzi wa WCB Wasafi Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz ameweza kunyosha maelezo kwa kudai kwamba ni kweli Mbosso aliniomba siku kadhaa zilizopita ili aweze kujisimamia na mimi nimeshampa baraka zote, lakini kwa mujibu wa Diamond Platnumz anasema Mbosso licha ya kuwa ameondoka WCB Wasafi, ila bado nitakuwa namwangalia na ila atakayemgusa nitapambana naye kivyovyote vile. Kwa mjibu wa Diamond Platnumz anasema kwamba wakati Mbosso na msaini WCB Wasafi, sikumsaini kama msanii, nilimsaini kwa kuwa nilikuwa nampenda, na hata anavyoondoka basi bado mimi nampenda kama ni msanii, hivyo sitamchaji chochote kile aweze kulipia kama ambavyo ilitokea kwa wasanii wengine. Ikumbuke Mbosso ndo anakuwa msanii wa kwanza wa pili kuondoka bila kuchajiwa kitu chochote na WCB Wasafi, licha ya kukuzwa jina lako na jina lake na kuwa kubwa zaidi. Ikumbuke kwamba msanii wa kwanza kuondoka bila kuchajiwa kitu chochote alikuwa ni Rich Mavoko, ambaye yeye mwaka 2018 aliweza kujitoa na lebo hiyo na kutokudaiwa kitu chochote akaweza kuondoka. Lakini mwaka 2019 Harmonize yeye aliweza kuondoka akaweza kuchajiwa kutokana na matumizi ambayo waliweza kumgharamia, aliweza kuchajiwa takribani milioni 600. Lakini wakati Rayvanny anaondoka mwaka 2021, basi yeye aliweza kuchajiwa takribani bilioni 1.3 kutokana na matunzo na malezi na kumkuza kunako lebo ya WCB Wasafi.